Wananchi wa kijiji cha Kikole kilichopo katika kata ya Kikole wilayani Kilwa mkoani Lindi wamemuomba mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini Bwana Ali Kasinge kuwapelekea msaada wa vyakula ili viweze kuwasaidia, kwani wamekuwa wakikabiliwa na uhaba mkubwa wa vyakula baada ya wanyama waharibifu ambao wanafugwa na wanadamu, yaani ng'ombe, mbuzi na kondoo, kuharibu mazao yao, japokuwa hawajatenga maeneo ya wafugaji katika kijiji cha Kikole, lakini wafugaji hao wamekuwa wakivamia bila ruhusa ya wanakijiji hao, hivyo kuharibu mazao yao na kuwaacha na balaa la njaa. Wananchi hao wameyasema maneno hayo katika mkutano wa hadhara aliofanya mbunge huyo katika kijiji cha Kikole wenye lengo la kupokea kero za wananchi na kuzitolea ufafanuzi wa namna ya kuzitatua.
Jina langu Selemani Omari Bakari. Kijiji hiki kimepimwa katika matumizi bora. Matumizi bora hayo wakazi wake ni wana kijiji, mashamba, hifadhi na tulizopewa hizo hifadhi na mataifa ya nje. Lakini kitu kimoja kinachotuasili na kinatuvunjia adabu na kuua ndugu zetu, wafugaji wavamizi. Sisi kijiji hiki hatukupanga kuwepo wafugaji katika kijiji hiki, nafasi hiyo hatuna. Leo uko mashambani pamoja na jua hili unaambiwa kwamba wameshakuja waheshimiwa na visu vikali, mapanga. Bwana, hapa ameni hapa. Sasa hivi tunataka kuingia, msilete jeuri hapa. Kwa nini? Hivyo tuko katika uhuru kweli? Mtu anaingia bila kupewa kupiga hodi katika nyumba ya mtu, amevunja kanuni ya sheria. Ile penal code iko wapi? Anaitumia, anaingia, anarudisha mashamba yake na anaua. Akishaua watu hao hawamelala mbele na wala hawana majina. Je, mheshimiwa mbunge, habari hizi za wajamaa zinakuwaje? Sisi hatuwataki waende, hakuna nafasi ya kukaa hapa. Waende Mwanza, waende Simanjiro, waende Hanang, waende Shinyanga, waende Dodoma.
Naitwa Hassan Ali Mbega, ni mwanakijiji wa kijiji cha Kikole na mkazi wa kijiji cha Kikole, kata ya Kikole. Wanakata wa Kikole wote katika vijiji vyao vinne, mwaka huu kuna hali ngumu sana ya njaa, chakula hatuna, na sababu ya kukosa kupata chakula, kwanza Mwenyezi Mungu alitujalia jua kali, tukapanda mpando wa kwanza, lakini tukafeli. Tukasema Mwenyezi Mungu, lakini akatuletea mvua mwezi wa tatu, tukapanda mahindi yanaitwa ngwenda. Hayo mahindi ya ngwenda hayo hatukuanza kuvuna kwa sababu ya wanyama wanaofugwa wanaitwa ng'ombe. Kwa hiyo sasa hivi hapa kata ya Kikole, kijiji cha Kikole, wananchi wa Kikole wote hawana chakula, na mazao yao yote yameliwa na ng'ombe pamoja na ndovu. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa huyo Mama Samia, sisi ni wapiga kura wake, atuletee mahindi katika kata Kikole, katika godauni letu, atupelekee na Gurukulu, hatuna uwezo wa kwenda. Asante.
Mimi Mahamudu Njala na nimeasilika hapa. Nilikusema kwamba hali ya jua imefika na imenipiga, lakini nikasema nitazidi tena kumuomba Mungu, lakini kutokana kwa hapo nimepigiwa, wamenifilisi ng'ombe. Sasa kwa hiyo naomba serikali ije kukagua na maima mkagua, ndio hivyo amepaona.
Mara baada ya kupokea malalamiko hayo, mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini Bwana Ali Kasinge amewashauri viongozi wa kata ya Kikole kushirikiana na wenyeviti wa vijiji kufanya tathmini na namna ya vyakula vinavyotakiwa kufika katika kijiji hicho au kwenye kata hiyo, na baadaye wamfikishie mkuu wa wilaya ya Kilwa ili aweze kulifanyia kazi.
Ilikuwa ni swala la njaa. Nitumie fursa hii wana Kikole kuwapa pole kwa kadhia hii ya njaa ambayo Nyie mmeshaona ni kiashiria kimeanza kujitokeza kutokana kwamba wengi hatutoweza kumea, kwamba mazao yetu yameathiriwa na wanyama hususani ng'ombe. Nitumie fursa hii kuwapa pole, poleni sana wana Kikole. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa mwongozo kwa mtendaji wetu wa kata kwamba inapotokea baa la njaa katika eneo, tathmini inafanywa na mamlaka za serikali. Na katika hili manake mamlaka ya serikali, kama baa hili ni la kata mzima, mamlaka ya serikali ipo kwa mtendaji wa kata akishirikiana na diwani wake na wenye viti wetu wote wa vijiji. Kaeni, huu ndio mwongozo wa serikali, nawasaidia. Kaeni mfanye tathmini hii, muone hali ya utoshelevu wa chakula kwa mwaka huu kwa hapa Kikole ikoje, na mtakapobaini kuna upungufu mkubwa wa chakula, muainishe kiasi cha tonnage, kwa maana ya kilo tunazohitaji au tani tunazohitaji za nafaka kwa ajili ya kujikimu kwa chakula. Wasilisheni andiko hilo kiutaratibu na kimwongozo kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yeye sasa ndio mwenye dhamana ya kuomba kutoka ofisi ya waziri mkuu kitengo cha maafa ili tuweze kupata msaada wa chakula hapa. Na wakati watendaji wetu watakapokuwa wanalisimamia hili, mbunge wenu mtakuwa bega kwa bega nanyi kufuatilia hatua kwa hatua. Mheshimiwa diwani, usikose kunikumbusha hili. Hiyo ndio kazi ambayo tunaanza nayo baada ya hapa, tujifanyie tathmini. Lakini aliyetoa hoja hii aliainisha pia kwamba tutakapopata hicho chakula cha kuponya njaa, basi kisiwe kinapatikana kutoka kwa mbali. Taratibu zetu za kufuata chakula au mahindi na ngurukuru kwa hali zetu na miundombinu yetu inakuwa ni shida zaidi. Tuletewe huku huku Kikole ambako ghala tunalo. Uongo kweli? Mbunge wenu, litakapotekelezwa hili, nitahakikisha kwamba chakula hiki sasa hakifuatiliwi kutoka mbali, badala yake kinakuja hapa hapa Kikole.